Allahu raufun bil ibad. Suhaib ar-Rumi. Hapa sasa pia tutaje kisa cha sahaba huyo mkubwa, ambao kisa hichi jamaa adhim, ni kisa labda wengi wenu mshakisikia, cha mtu mwenye kutafuta haki, kisa cha Salmaan al-Farisi. Kisa cha nani? Salmaan al-Farisi kutoka Faris huko, kizungu nasema Persia. Leo ni nchi za wapi? Iran, ilikuwa Iraki kidogo pia huko, Afghanistan, hiyo yote ilikuwa ni Furs. Salman na tumwate mwenyewe akieleze kisa chake kama katika hadithi sahih. Asema Salman, kuntu rajulan farisiyan min ahli Asbahan, mimi nilikuwa ni mtu kutoka Faris, natoka kwetu ni wapi? Mji wa Asfahan, mji maarufu mpaka leo Iran. Min ahli qaryatin minha yuqalu laha Jayyun, kijiji chetu kikiitwa Jayyo. Na alikuwa babangu ndio kama meya, chifu mkubwa wa kijiji hicho, na alikuwa ameruzukiwa na mali na mabiashara, na alikuwa akinipenda mimi kama hakupenda kitu kingine chochote. Basi yale mapenzi yake yakapita kiasi mpaka akawa yanifungia kama wanavyofungiwa watoto wa kike mabikra wale, hataki nitoke nisije nikadhurika. Na akanifanya mimi akanitia nguvu za kufanya nini na kunihimiza kuwa kushika dini yetu, dini ya Majusi wenye kuabudu moto, mpaka ikafika mimi ndo daraja, mimi ni nani? Yule mwenye kuutizama moto usizimike, ambao ni daraja kubwa katika hiyo dini yao. Asema siku moja babangu akaja akashughulika na mambo fulani, akanambia, leo wewe toka uende ukatizame zile biashara fulani na fulani, urejee unipe ripoti. Asema sawa, nikatoka, na kawaida mimi sitoki. Nikatoka nikastajabu kuona mambo, nikaja nikapita kwenye kanisa la Wakristo Manaswara, nikaja nikatungulia ndani, nikasikia masauti wanavyoabudu, nikastajabu sana, sijaona. Asema nikatungulia ndani, nikaingia, nikawatizama, wakanistaajabisha sana, na dini yao ile ikanipendekeza mimi. Nikasema hadha wallahi khairu min ad-din alladhi nahnu alayhi, dini hii ni bora kuliko dini yetu ya kuabudu moto na kuamini kwa Mungu, kuna Mungu wa khairi na Mungu wa shar. Ndio wanavyoamini hao Majusi. Asema sikutoka basi mpale mpaka jua likazama, ikaingia magharibi. Nikasahau biashara, nikasahau kazi zote. Nikauliza wale, hii dini yatoka wapi? Asili yake ni wapi? Wakaniambia Bisham, nchi za Sham. Asema nikarejea nyumbani, nikirejea nyumbani ikawa kesi kubwa sana. Mbona ukuenda kwenye biashara? Mbona ukuleta ripoti? Ulikuwa wapi? Akasema ikawa kesi kubwa mpaka nikajieleza. Kaambia babangu, mimi ninapita kwenye kanisa la Manaswara hao Wakristo, wakanistaajabisha sana, na mimi naona dini yao ni nzuri kushinda yetu, na mimi naona dini yao ni nzuri kushinda yetu. Asema niliposema vile basi babangu aliniamrisha nikashikwa, nikatiwa cheni kwenye mguu, nikafungwa kama mtumwa, kwa sababu akiniogopea baba yangu. Asema nikakaa hivyo, nikatuma risala siku moja kupitia mtumishi kwa wale manaswara wale Wakristo, nikamwambia wakija watu kutoka huko Sham nijulisheni. Asema nikakaa siku za kukaa, nikaletewa risala, nikaambiwa kunkuja nani wafanya biashara kutoka Sham. Asema nikamwambia wakiwa tayari kuondoka waambie wanijulishe. Asema siku walipokuwa tayari kurejea Sham, nikatoka kwenye zile cheni zile silisili zilizofungwa, nikatoka polepole, nikaungana na wao, nikaenda mpaka Sham. Safari sasa hiyo, akakimbia kwao. Nilipofika Sham na ikawa na wale niliosafiri nao, nikauliza hapa mbora katika hii dini yenu nani? Akasema uskufu fulani, yani bishop yule. Uskufu ni yule mkubwa wa mapadri hao fulani kwenye kanisa fulani. Asema nikaenda nikamweleza kisa changu, Mimi dini yenu nimeipenda, na mimi nimeamua kuja hapa kukutumikia wewe na dini yenu hii, na mimi nifanye nini? Nisome kwako na nijue kuabudu ni vipi. Kama ingia basi, akaisema nikakaa pale, akawa sijaona mtu muovu kama huyo. Awaamrisha watu wake, amuruhum bisadaqa, kutoa sadaqa, awahimiza, lakini akishakusanya hampi maskini hata mmoja, azifinika. Asema na mimi naishi pale ndo namuona azifinika, mpaka siku alipokuja kufa. Walipokuja wale sasa kwa heshima wamtengeza mwili wake, akaambia sikizeni mimi lazima kuna jambo niwaambie. Hao hakuna mtu muovu katika nyinyi hapa kama huyo. Asema akastajabu sana, wewe unazungumza kuhusu usukufu hivyo? Akaambia huyu alikuwa akiiba mali zenu, akiambia sadaka sadaka, kumbe akizikusanya kama wanavyofanya kwenye makanisa leo. Utamuona yeye pastor kama anavyomuita sijui, ana helikopta. Helikopta, wacha mchezo. Kenya bwana, tuzungumza Kenya. Wewe ushaona pastor maskini? Maskini mashekhe tu bana, maimamu na walimu chuoni. Sababu alhamdulillah imani ziko bado, watu hawataki kuiba. Hakuna pastor maskini bana. Sababu huwezi kuwa katika kanisa bila kuchangia, lazima mjue katika dini ya Wakristo ni hivyo. Na ni katika pointi jamaa muhimu sana hao tunaishi nao Kenya, Tanzania, ni katika nukta ambayo ukitaja, mimi nishajaribu. Watu wa tuktuk wamwambia tu, wewe unajua bana, sisi Waislamu dini ya kila mtu. Leo ukinisimamisha hapa mimi naingia msikiti huu. Ukinisimamisha hapa naingia msikiti, lakini wewe muulize kanisa lako lipi, atakutajia jina la kanisa. Haizi kwenda kanisa lolote lingine. Na hapo lazima atoe kila mwezi. Mwambie bwana, dini ya Mungu haitaki pesa bwana. Mungu hataki pesa. Wataka kutoa sadaka baina yako wewe na Mungu, lakini ati mpaka utoe ndo wewe ndo ushakuwa muumini. Watu wakubali Uislamu hivyo jamaa. Asema hakuna mtu mwovu kama huyo. Wewe wazungumza, ambia njoni ndo niwaoneshe. Asema nikaenda nikaonesha, alikuwa na ndoo kama 9, masanduku matisa, dhahabu na fedha. Asema basi kuona vile wakakasirika, wakasema hata kumzika hatumzika. Asema wakamsulubu baada ya kuwashakufa, wakamtia kwenye msalaba, wakampiga na mawe juu yake. Asema nikatoka, akaletwa usukufu mwingine badala yake yule yule sashakufa bwana. Akawa ni mtu bora sana, mtu mzuri sana, mtu ambaye hataki mambo ya kidunia kabisa, na yeye ni ibada tu usiku na mchana. Asema Salman, fa ahbabtuhu hubban, nikampenda sana sana, lam uhibbuhu min qabli, kama sijapenda mtu mwingine kabla yake. Akakaa na mimi mpaka siku mauti alipokuwa yamemfikia, nikamwona huyu yuenda hivi, nikamuuliza, wewe nakuona waondoka hivi, na hakuna mtu alikuwa anampenda kama wewe, na hii dini hii nimeijua vizuri kupita wewe, lakini baada wewe kufa nimuone nani mimi, niende kwa nani? Akaambia nenda kwa mtu fulani, nenda kwa mtu fulani, kwa sababu mimi sijui mtu ambaye anaijua dini hii kama mimi, kama huyo. Ambaye yuko wapi? Yuko mji wa Mosul. Mosul jamaa ni Iraq leo, Iraq. Basi Salman asema alipokufa yule akazikwa, nikatoka Sham nikaenda mpaka Iraq Mosul, nikakutana fulani, kama mimi natuma na fulani kabla hajafa. Asema akanipokea vizuri, nikamkuta ni mtu mzuri sana. Na hapa lazima jamaa tuseme, hawa ulama sasa wameulizana hii hapa, akitaja kwa alikuwa ni manaswara. Je, ni Wakristo wa kuamini Baba na Roho Mtakatifu na Mwana, waungu watatu wenye kuamini msalaba, ama alikuwa ni wale wakiitwa Kristo lakini wako katika dini asili ya Uislamu waliokuja nao Isa ibn Maryam? Allahu a'lam. Sawa. Basi asema nikakaa naye huyu huko Mosul, lakini naye hakukaa sana, mauti akamjia. Nikamuuliza vile vile, mimi nitakwenda kwa nani? Akaambia kuna mtu ambaye yuko Nasibain, na huko Nasibain ni wapi? Karibu na Jaziratul Arab. Nenda huko utaona mtu ambaye ameshika na hii dini kisawasawa. Asema Salman alipokufa huyu, nikatoka Mosul nikaenda Nasibain, Jaziratul Arab. Angalia safari, antoka wapi? Iran, Asbahan, akaenda mpaka Sham, akaenda mpaka Mosul, Sasa amekuja kwenye Jaziratul Arab. Asema nikakutana naye huyo jamaa, nikamwambia bwana, mimi nimeletwa na fulani amenihusia kabla ya kufa. Nikamkuta ni mtu katika dini kama wale wenzake, ni mtu mwema, lakini hakukaa sana. Fa wallahi ma labitha an nazala bihi almaut, akafariki. Alipokuwa kabla ya kufariki, nikamuuliza mimi wanihusia niende kwa nani bwana? Akanambia, ee bunayya, ee mtoto wangu, sikiza vizuri. Wallahi mimi sijui mtu ambaye mwingine amebakia kwa aliyeshikamana na huu mwenendo wetu aliyebakia, isipokuwa kuna mtu ambaye yuko Amuria, huyo ndo aliyebakia tu, nenda kwake yeye. Amuria jamani, wapi? Leo ni Turki, nchi inaitwa Turkey. Basi akatoka Jaziratul Arab akarejea mpaka wapi? Akaelekea mpaka Turkey, Amuria. Asema nikakaa pale ha? Yule mtu ambaye yuko Amuria, yule kasisi ama pasta aitwaje askofu, nikamweleza mimi ninatumwa na fulani kutoka Nasibaini huko. Asema nikakaa pale ha? Nikaanza kufanya na biashara sasa huko. Waktasabtu hatta kana li baqaratun wa ghunaima, nikawa naitwaje na bakara aitwaje Kiswahili, ng'ombe, nikawa na ng'ombe wangu kama wachache hivi ha? Na nini na kondoo wangu na mbuzi wangu. Asema lakini hatukukaa sana, ikaja amri ya Allah, yule uskofu ambaye ndo kama mwalimu wangu, mauti akamjia. Nikamuuliza vile vile, nende wapi mimi baada yako wewe, wanusia vipi? Akaambia, sikiza, mimi sijui mtu ambaye katika hii mila ambayo tumeshika, lakini mimi naona kumekuja wakati umefika wa kutoka nabiyun huwa mabuthun bidini Ibrahim, ambaye ameletwa kwa ile dini ya Ibrahim, Uislamu. Yakhruju bi ardi al-arab, atatoka katika miji ya Waarabu. Muhajiran ila ardhi baina harrataini, kisha atatoka kufanya hijra, asafiri kutoka mji wa Arabu agure ende katika mji ambao umekaa baina majabali mawili, bainahuma nakhlun, na huo mji unasifika kwa miti ya mitende. Bihi alamatun la takhfa, na huyo mtume ana alama zake hazifitiki. Yaakulu lhadiya, anakula hadiya, zawadi, wala yaakulu sadaqa, wala hali sadaqa. Wa baina katifaihi, na huku kwenye mgongo wake karibu na nini na shoulder zake hizi, mabega yake, utaona khatamun nubuwa, alama ya utume ile tuliyoitaja jamaa, ambayo ilikuwa ni kingozi hivi kwanzia alipopasuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam moyo wake alipokuwa mdogo, na walikuwa wakiijua hawa manaswara na Mayahudi. Fa in istata'ta an talhaqa bitilka biladi faf'al, akaambia kama utaweza kufunga safari ufike miji hiyo basi fanya hivyo. Asema Salman, thumma mata, akafa, tukamzika. Nikakaa Amuria, masha Allah wanamkuth, vile Allah alivyonijalia, miezi miaka, Allahu a'lam. Kisha wakapita watu kutoka Banu Kalb, kabila la Kalb, wamekuja kufanya biashara. Nikauliza, je, mtanibeba mimi mnifikishe huko? Hajawahi kufika huko. Mkinifikisha nitawalipa, mimi nina ng'ombe hawa, naitwaje, kondoo, nitawalipa mnavyotaka. Baithul haq, anatafuta haki. Salmaan al-Farisi, kisa chake cha maajabu. Asema akakubali. Basi nikawapa aitwaje, kondoo wale, ng'ombe, wakanibeba mpaka walipofika Wadi al-Qura, karibu na Madina, kutoka Sham sasa. Wakanidhulumu, wakanitukua, wakanitia kamba, wakasema mimi ni mtumwa. Na huko Wadi al-Qura ndipo kulikuwa na nani? Kulikuwa na mitaa Mayahudi pia. Basi wakaniuza kwa mtu mmoja Yahudi kama mtumwa, dhulman. Asema ikawa niko hapo, lakini nikaona kwa hapa kuna mitende, nikawa na matumainio, labda huu ndio ule mji, hata kama nauzwa kama mtumwa, lakini labda Mungu aniongoza ndipo hapa. Sawa. Asema ikawa mimi niko kwa huyo jamaa ni mtumwa sasa. Akaja kijana wa ndugu yake huyo bwana wangu, yani ibnu, mtoto wa ndugu yake ama kazani yake, ibnu ammi, kutoka Madina sasa, kutoka kabila la maarufu la Mayahudi wa Madina, Banu Quraidha. Akaja akaninunua yule Alikuwa amenunua akamuuzia huyu Myahudi mwenzake. Sasa huyu Yahudi wa kutoka Madina, Banu Quraidha. Allah alikuwa na mpango wake bana. Asema kanibeba mpaka Madina. Asema fa wallahi wallahi ma huwa il an raaituha, pale mwanzo tukupaona Madina, faaraftu bisifati sahibi, faaraftuha, nikaujua huu ndio ule mji aliosifu yule uskufu wa mwisho aliyokufa. Asema faaqamtu biha, nikakaa sana hapo, ni mtumwa mpaka tukasikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka Makka, akakaa kukaa, wala mimi sina habari zozote, mimi ni mtumwa, mimi ni mtumwa sawa. Wa ana fi shughuli riqin, niko katika shughuli ya utumwa. Asema mpaka tukasikia habari Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa alipogura sasa akatoka Makka akaja Quba. Asema siku hiyo niko juu ya mtende nafanyishwa kazi na huyu bwana wangu yuko chini hapa. Alipokuja Yahudi mwingine akaambia, ya fulani, qata Allahu Banu Qaila, Allah walani Waarabu hawa. Bismi, kuna nini? Aambia ati wasema wao yule alijamaa alijitaja kuwa ni mtume kutoka Makka angura, basi yuko Quba, basi na wao wote wantoka wamwamini wakwenda kumshangilikia huko, hawa Waarabu wa Madina yani. Yazumuna annahu nabiyun, wasema kwa yeye ni mtume. Asema Salman, wallahi niliposikia habari hizo karibu nianguke, na kuanguka alikuwa nimwangukie huyu bwana wangu, ni mtumwa maskini. Asema nikashuka kwa haraka, ni mtu angala mtumwa jamaa hazungumzi na yule bwana wake kama tunavyojua kizungu nasema master. Asema nikamfuata na wao wazungumza, kaambia unsemaje wewe habari ya huyo jamaa mtume? Asema yule bwana wangu yule master akanipiga kibao mpaka nikaanguka. Ambia wewe wauliza nini? Rejea ufanye kazi. Ambia la, mimi nataka kusikia haya maneno haya. Asema akaeleza, hawa nitoka mmoja Mwarabu kutoka huko, Waarabu wantoka wote wasema kumkuja mtume ati yuko Quba. Asema nikajua kwa huyu ndiye tu. Asema nikaregea kufanya kazi zangu, na nilikuwa kidogo na chakula tende nimezikusanya. Siku hiyo hiyo jioni ama siku ya pili, asema nikatoka kwenda kuthibitisha. Nikatoka Madina, kutoka mji wa mitaa Banu Quraidha Mayahudi, nikafika mpaka Quba. Nikauliza, nikaambiwa yuko mahali fulani, nyumba nani? Saad ibn Khaythama. Asema nikaingia, nikamwambia maneno haya, innahu qad balaghani annaka rajulun salih, mimi imenifikia habari kwa wewe ni mtu mwema, wa ma'aka ashabak, na kwa wewe na watu wako, masahibu wako masahaba ambao wengine hawajaoa hawana kitu chochote, maskini. Kwa hivyo mimi ninakuja na hii sadaka kidogo, nakuja na hii sadaka kidogo, mutakula. Asema nikamkaribishia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, kulu, kuleni, lakini yeye hakugusa kwa sababu ni sadaka. Na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamaa, katika hadithi sahih, nahnu Banu Hashim, sisi Banu Hashim, familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Alu Bait, ama nchi nyingine wanaitwa Ashraf, masharifu, nchi nyingine wanaitwa nani? Sayyid. Hawali sadaka jamaa. Sasa leo mkuwaje wewe wasema mimi ni kizazi cha Mtume, lakini wewe ndo wa kwanza wa kukusanya sadaka za watu na kuzila. Banu Hashim hali sadaka bwana, usisikia. Kama kweli wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfuate, usifuate vile unavyotaka wewe. Asema nikapeleleza Salmani kwa yeye hakugusa sadaka, lakini watu wote wengine wakala. Faqultu fi nafsi hadhi wahida, akasema hili la kwanza. Asema nikatoka nikarejea, mtumwa maskini, kafanya kazi nikafanya kazi nikakusanya chakula kingine, siku nyingine nikatoka nikarejea, nikarejea. Na ilikuwa hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa ashagura, ashakwenda Madina, ashatoka Quba ashaingia Madina. Kwa hivyo ni muda. Asema nilipofika pale nikamletea, nikaambia hii kidogo ni hadia, Hii kidogo ni hadia. Kwa hivyo utaangalia utaifanya vipi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam akatia mkono naye akala kidogo, akawaeleza na wale wengine wakaja wakala. Asema nikaondoka, sikukaa sana, nikasema hili ni la pili sasa, hili ni la pili. Asema nikarejea siku moja, nikamuuliza yuko wapi Muhammad yule mtume wa Mungu? Kaambiwa yuko Baqi' al-Gharqad, Baqi' maziara yale makaburi ya Baqi, kulikuwa kuna sema kuna janaza wazika mtu. Baada hapo nikamfuata, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amejifunika shamlatan. Shamlatan jamaa, unajua nguo za Waarabu zilikuwa mbali na kanzu hii, walikuwa wakivaa ridhaa na izar. Ridhaa ni ile unavaa juu hivi kama unavyokwenda ile ihramu ile, yaitwaje mwanamume anavyovaa jamaa, ihramu ya mwanamume, kipande cha juu kile kinaitwa ridhaa, kipande cha chini inaitwa izar, kama kikoi. Kipande cha chini ni kikoi, tunaweza kusema kikoi, tafahamu vizuri sisi. Kwa hivyo huku juu alikuwa amejifunika na hii ridhaa mbili, amejifunika mashuka mawili yani, tunaweza kusema hivyo, kizungu inaitwa shawl. Sawa. Asema nikamfuata baada ya kuzika, akaenda akakaa na masahaba wake, nikampa salamu. Baada ya kumpa salamu, sikiza kisa hicho. Asema nikampa salamu, sikukaa, nikazunguka, nikaja nikamtizama kwa nyuma huko. Kumbuka yule uskofu alimwambia nini? Ana alama tatu, huwezi kumkosa. Mbali na mahali ambapo atakapokuja nishapajua ni hapa, alama tatu: hali sadaka, anakula hadia, na yana nini? Khatamun nubuwa, ile alama ya utume, kwa ni mtume wa mwisho. Asema nikazunguka kuja kuipeleleza hivi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam akanishtukia. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa ile rida yake, akamuonesha mgongo wake. Asema nikaiona khatamun nubuwa, nikaitambua. Asema nikapiga magoti, nikaanza kumshumu mkono wake huku mimi nalia. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniambia songea karibu. Asema nikakaa, nikaja nikakaa mbele yake. Akaambia hebu nielewe ni nani, hebu eleza. Asema nikakieleza kisa changu kwa ukamilifu. Salmaan al-Farisi radhiallahu anhu, nikakieleza kisa changu kwa ukamilifu. Ametoka wapi? Kijiji cha Jayya ambao ni Isbahani, Iran. Akaenda Sham, kutoka Sham akaenda Mosul, Iraq. Kutoka Iraq akaenda Jazirat al-Arab, huko leo Imarati, Saudia huko. Kutoka huko akaenda wapi? Akaenda Amuria, Turki. Kutoka huko akaja akauzwa Dhilqura, karibu na Madina. Kutoka huko akaja akaletwa Madina, atafuta haki. Akakieleza kisa, asema wale masahaba wakastajabu sana, lakini kwa bado ni mtumwa maskini. Akasilimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa a'jaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasikia maajabu, akastajabu Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Asema nikashughulika na utumwa, vita vya Badr vikapita, vita vya Uhud. Asema siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliniambia, katib ya Salman, yani fanya mukataba. Mukataba jamaa ni kwa mtu akiwa ni mtumwa anakubaliana na yule mwenye kummiliki, yule bwana wake, kwa mimi nitafanya kazi fulani fulani, ama mimi nitakulipa kiwango fulani kununua uhuru wangu, nitakuwa ni mtu huru. Mukataba ndo hivyo, nitajikomboa kwa ufupi, kwa pesa makazi. Asema katib, kwa nini usifanye hivyo Salman, uwe mtu huru? Asema ya Rasulullah, na nini mimi mwanzo sina chochote. Asema lakini nikamfuata yule Yahudi akakubali, malipo yangu itakuwa nini? Sikiza, 300 nakhlatin uhyiha lahu bilfaqiri, nipande mitende 300 kuanzia hayana kitu, ni ardhi tupu, yani ni lime, ni yapande mitende 300 mpaka yakishastawi, sawa. Na vile vile nimlipe uqiya 40. Uqiya jamaa moja ni dirham 40 za dhahabu, yani dirham 160 za dhahabu, pesa nyingi sana.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nilipokuja kumpa habari akawaambia masahaba, ainu ikhwana, ainu akhakum, msaidieni ndugu yenu huyo. Asema mmoja akaanza kujitolea, yani mtende ule ukiwa mdogo ule, miwili mitatu, unaweza kusema ni mbegu ile ya mtende. Mwingine akitoa 30, mwingine akitoa 50, mwingine 5, asema mpaka yakajumuishwa 300. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanambia, idhhab ya Salman, nenda ukafanya nini? Ukalime ule kupalia kule kama kunavyoitwa. Ukiwa tayari ndo niite mimi, usitie wewe mbegu yoyote, usiweke mti wowote ule kuumeza, ndo niite mimi. Asema nikienda nikafanya kazi hiyo, nikarejea nilipokuwa niko tayari, nikamwambia Rasulullah niko tayari. Asema akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa sisi twampa ule mti mdogo, yeye ndo anauweka, sisi twampa, yeye anaweka kwa mikono yake sallallahu alaihi wasallam. Asema fa walladhi nafsu Salman biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Salman iko kwa mkono wake, na hapa kwa Allah, hakukufa mbegu hata moja, hata mti mmoja haukufa, yote ilistawi, ikastawi kisawasawa. Ikawa sasa upande mmoja nishajikomboa, lakini bado nini? Bado zile pesa dhahabu. Asema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya vita fulani akaja akaletewa dhahabu kama nini? Kama yai la kuku. Akaniita, asema ya Salman, asema bali Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza, ma faala alfarisi almukatib, yule mtu wa Faris alikuwa ameandikana na yule Yahudi amefanya nini? Yaani kuwaje kazi yake, ashamaliza vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuulizia. Asema nikaitwa, akanambia khudh hadhi, tukua hii, faaddi bihi ma alayka ya Salman, nenda ukajikomboe, nenda ukalipe yaliyobakia. Asema nikaambia ya Rasulullah, hii haitoshi, lakini ni kipande cha dhahabu. Akaambia khudh, hawe nenda, wa inna Allaha sayuaddi biha anka, Allah ndo atakayekulipia bwana, si wewe. Asema Salman kakitokua kile kipande cha dhahabu kama yai. Asema nikafika nikampa yule Yahudi. Asema wallahi, alipokipima ikawa ni 40 uqiya vile vile kama nilivyouliza, hakukupungua wala kuzidi. Basi ikawa nishampa haki yake, nikawa ni mtu huru. Ndipo nikaja na vita vya kwanza, sikukaa sana, vikaja vita vya Khandaq mwaka wa 3 wa Hijra. Ndio pale tukaona Salman radhiallahu anhu alipokuja kuonesha pia ujuzi wake, alipoambiwa Waislamu walipovamiwa katika vita vya Khandaq, kama atakapokuja kuona jamaa Madina, huku ni milima, huku ni milima, adui hawezi kuja huku, hawezi kuja huku, huku nyuma ni mashamba na miti, mtu mmoja yule zapita, lakini jeshi la maadui haliwezi kuja, ni huku mbele tu. Salman akatoa raya ile, kwa sababu ni mtu ana experience ya maisha, ametembea kote huko. Akaambia sisi kule kwetu tulikuwa adui akija kama hivi, wankuja kutuvamia ndani ya mji wetu, wanawake, watoto. Asema tukijenga khandaq, tukitimba khandaq hili, ikawa hawawezi kupita. Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamaa, siku moja kukonesha sifa na daraja ya Salman kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja nkaa ikashukishwa aya hii katika suratul Jum'a, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, na wengine katika wao ambao hawajakuja bado. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, man hum ya Rasulullah, kina nani hawa? Man hum, kina nani? Akaulizwa mara tatu, akasema Salman. Aya hii yazungumza watu wake kama huyo. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile iliposhukishwa aya wa in tatawallaw, na nyinyi Waislamu katika surat Muhammad, wa in tatawallaw, Abu Huraira asema Mtume sallallahu alaihi wasallam iliposhukishwa aya hii katika surat Muhammad aya 38, wa in tatawallaw, na nyinyi mkigeuka mkauata Uislamu, yastabdil qauman ghayrakum, Allah atawaleta watu wengine, thumma la yakunu amthalakum, wala hatakuwa wabaya kama hiyo, bali ni watu wataisimamisha dini. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposoma aya hiyo, alimwekea mkono wake Salman akasema huyu ni katika hawa watu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lau kana al-imanu inda athariya, ingelikuwa iman Huu Uislamu uko katika nyota ile, lanalahu rijalun au rajulun min haula, watu wake huyu Salman wangefika huko pia kuitaka ile imani. Katika fadla za watu wa Fursi, jamaa Faris. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasifu watu wa Yemen, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasifu Ansar wa Madina, lakini vile vile jamaa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi wengine mababu zetu watoka huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia sisi jamani tusifu, ni fahari kwetu sisi. Asema ingelikuwa imani iko huko juu kwenye nyota, watu hawa wangeifikia. Salmaan al-Farisi. Na hii hadithi ilikuwa mimi sijui miaka 4 5 iliyopita. Niko na sahibi yangu hapa mmoja, amezaliwa Iran, wazee wake kutoka Iran, ni ahli sunna. Nataka mjue jamaa, huu Shia kuingia Iran miaka hii 400 500 iliyopita tu. Iran ni daula ya ahli sunna, na ahli sunna mpaka leo wako labda zaidi ya 50%, ilikuwa wafitwa tu na kuonewa. Aliingia siku moja akaniambia, Sheikh, mimi sikujua bwana, bali maana marafiki nikamweleza bwana. Mimi upande mmoja ni huko bwana, watu watoka huko Baluchistani kwa ito. Akaniambia Sheikh, basi sisi watu wa moja bwana. Basi kila kinaona Sheikh hajua sisi watu wa moja. Akaja akanitajua ile hadithi, sasa nikamwambia sijaisikia hadithi hiyo. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam sema bwana, ingelikuwa imani kwa kwenye nyota wangeifikia watu hawa ahlu Faris. Hadithi sahih. Salmaan al-Farisi jamaa, na kisa chake hicho. Kisa cha Salmaan al-Farisi radhiyallahu anhu, mtafuta haki. Mafunzo makubwa katika kisa chake. Vipi alipata tabu, angalau aliuzwa kama mtumwa, alidhulumiwa, lakini mwenye kutawakkal kwa Allah, mwenye kumtegemea Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala fahuwa hasbu, Allah yamtosheleza siku zote. Na Salman jamaa asemekana aliishi kwa miaka mingi sana, alipita miaka 100 radhiyallahu anhu.